Mwimbaji nguli na mkongwe wa nchini Canada, Céline Dion, amefunguka kuhusu maisha yake na ugonjwa unaomsumbua wa stiff person, akisema bado ana matumaini kwamba atapata muujiza, lakini anajifunza kuishi nao. Katika mahojiano mapya na jarida la Vogue la nchini Ufaransa, mwimbaji huyo alizungumzia ugonjwa huo wa mishipa fahamu ambao husababisha kukakamaa kwa misuli. Baada ya kubainika kuwa na ugonjwa huo mnamo Disemba mwaka 2022, Céline alisitisha ratiba yake ya ziara ya kimuziki na amekuwa karibu sana na jicho la umma, ingawa alifanya kujitokeza kwa kushtukiza kwenye tuzo za Grammy mwezi Februari na kushangiliwa sana. Sijashinda ugonjwa huu, kwani bado upo ndani yangu na utakuwepo daima. Natumai tutapata muujiza, njia ya kuuponya kupitia utafiti wa kisayansi, lakini kwa sasa ninalazimika kujifunza kuishi nao. Hivyo ndivyo nilivyo sasa na ugonjwa wa stiff person, Céline aliliambia Vogue Ufaransa. Siku 5 kwa wiki nafanya mazoezi ya riadha, mazoezi ya mwili na sauti. Ninavishughulisha vidole vyangu vya miguu, magoti yangu, vifundo vyangu, vidole vyangu, uimbaji wangu, sauti yangu. Ni lazima kujifunza kuishi nao sasa na kuacha kujiuliza maswali. Mwanzoni ningejiuliza, mbona mimi? Hii ilitokeaje? Nimefanya nini? Je, hili ni kosa langu? Céline alisema alihisi alikuwa na machaguo mawili. Aidha nijifunze kama mwanamichezo na kufanya kazi kwa bidii sana, au nizime na iwe mwisho kabisa, nikae tu nyumbani, nisikilize nyimbo zangu, nisimame mbele ya kioo na nijiimbie. Aliendelea, nimechagua kufanya kazi kwa mwili wangu wote na roho, kutoka kichwani hadi miguuni, na timu ya matibabu. Nataka kuwa bora niwezavyo. Lengo langu ni kuona mnara wa Eiffel tena. Hata hivyo, Dion alithibitisha kwamba mipango yote ya kutumbuiza bado haijaamuliwa wakati huu anapojitahidi kuwa imara. Kwa miaka 4 nimekuwa nikijiambia sirudi, kwamba nipo tayari, kwamba sipo tayari. Kama mambo yalivyo, siwezi kusimama hapa na kukwambia ndiyo katika miezi 4, alisema. Sijui, mwili wangu utaniambia. Kwa upande mwingine, sitaki kusubiri tu. Ni ngumu kuishi siku baada ya siku, ni ngumu. Najitahidi sana na kesho itakuwa ngumu zaidi. Kesho ni siku nyingine, lakini kuna kitu kimoja ambacho hakitakoma kamwe, nacho ni nia, shauku, ni ndoto na kuazimia. Yalikuwa ni maneno hayo ya Céline Dion ambaye ana matumaini na ameamua kujifunza kuishi nao.
Get in the know, come on and get with us. We've got